Tumeongea mambo ya uchumi, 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 na sisi tukitembea na hata mkisoma mnaanza kuona kwamba yale madeni, hata saa hii bunge ikizungumza, madeni yameanza kuchacha. Uhuru akiondoka ofisi ameongeza madeni sasa yakuwe 10 trillion. Kwa hivyo sisi tutakuwa na shida kubwa kama Wakenya, na ndio kwa sababu tunasema ikiwa tunataka tutoke kwa hiyo shimo, ni lazima tufanye juhudi kama Wakenya. Mungu atusaidie na sisi wenyewe tujisaidie, tuchague William Samoei Ruto ndio tuanze kupunguza madeni. Haya madeni ndio yatapunguza ushuru kwa Wakenya. Haya madeni ndio yatapunguza, yatafanya tukipigana nayo ndio yatafanya tupigane na maisha magumu ya bidhaa kuwa ghali, chakula, mafuta, petroli, kila kitu inaharibika kwa sababu tumewekwa kwa shimo.